Oga Obinna, I've heard you are looking for me and you're saying that I must post tea with evidence and everything, and you've called me a creature. You've said you can beat me up. And first, I want to say that that is very ridiculous of you.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amepigwa na mshangao mkubwa baada ya TikToker anayefahamika kama Chesoni ambaye Oga Obinna amekuwa akimtafuta for a while now aweze kujibu mashtaka ya kueneza madai ya uongo dhidi yake. Na hii ni baada ya kaka kujitokeza na kuweza kumwambia Oga Obinna, "Just leave me alone na sikuogopi, you can do anything you wanna do." Na hii inawadia baada ya few days ago Oga Obinna aliweza kupost kwenye ukurasa wake social media kwamba alikuwa akimtafuta Chesoni kwa sababu anataka awe funzo kwa bloggers wengine ambao wanasambaza maneno ya uongo dhidi yake kwa kuharibu brand ya kwake. Na aliweza kusema hivi kwenye post yake, wacha nisome. Alisema hivi: "Looking for this creature, the name is Chesoni, DM credible info, so wakili afanye kazi yake, the others chao pia kimotoni." Na akasema kwamba yule ambaye ataweza kupatiana details za whereabouts ya huyu kaka ataweza kumpa 5K. Na mbona Oga Obinna anamtafuta huyu kaka? Ni kwa sababu Chesoni kuna story ambayo alifanya kwenye ukurasa wake social media na akaweza kueneza madai ya uongo dhidi ya Oga Obinna na kusema kwamba Oga Obinna amekuwa akiwekwa na mama anayefahamika kama Liz Kawela, ambaye ilikuja kubainika kwamba si mama Oga Obinna ila ni girlfriend wa kwake. Na pia akaenda mbele pia na kuweza kusema kwamba eti Oga Obinna aliweza kuiba hela za huyu mama, na huyu mama akaenda mbele na kuweza kumshtaki kwa sababu haya madai yote hayako ya kweli, yalikuwa posted pale na blogger anayefahamika kama Cyprian Nyakundi pale, na ilikuja kubainika kwamba haya yote haya madai yalikuwa ya uongo, ila ni Liz tu Kawela alikuwa aki seek attention ya Oga Obinna baada ya wao kuweza kutengana. Na Obinna alienda mbele na kuweza kuwaonya bloggers ambao wanapeana chai pasipokuwa na evidence tosha. Alisema hivi: "When you serve tea, make sure it is true, ask for evidence. All tea masters, one day you land on a very bad side and the only defense you will have is mimi niliona online wengine wakipost, na wewe ndio utakuwa funzo kwa wengine kama wewe. Huyu pia mimi simwachi, ignorance isn't a defense in the court of law." Na baada ya Oga Obinna kuweza kushare details za kuweza kumtafuta huyu kaka, that was a few days ago, huyu kaka aliweza kumreach out na akaweza kumwambia kwamba si yeye aliweza kusema hayo maneno, kwa sababu yeye chenye alisema kilikuwa kimeandikwa pale na Cyprian Nyakundi pale, na akasema kwamba yeye ni samaki mdogo, so asishughulike na yeye, na nikana kwamba alikuwa akiomba msamaha pale na akaweza kupatiana namba yake. Lakini cha kushangaza ni zaidi, huyu kaka nao amerudi tena na akatoa video yenyewe ambapo ni kana kwamba atoi apologize, na anaenda mbele na kuweza kumwambia Oga Obinna, kwanza hukufanya po kwa sababu ulienda ukachukua picha ambayo ninakaa shaggy, ulikuwa na time ya kuweza kutafuta picha nzuri ambayo ungetumia pale kuweza kuniposta. Na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba hakuna mahali alimtaja Oga Obinna eti kwa madai ambayo Cyprian Nyakundi alikuwa ameposta pale eti Oga Obinna amekuwa akiwekwa na mama, na pia aliweza kuiba pesa za Liz Kawela na pia wakadestroy properties za Liz Kawela pale, na akasema kwamba pale pia kwenye hiyo post yake eti Oga Obinna gari ambalo anatembelea KDP 6666 pale, hilo gari lilinunuliwa na Liz Kawela pale. So huyu mwanadada ilikuja kubainika kwamba alikuwa amelipa Cyprian Nyakundi kuweza kupost hizo details za uongo, na Chesoni naye akaweza kuchukulia pale na kuweza kusema haya maneno pasipo evidence tosha. Na huyu Chesoni alienda mbele na kuweza kusema kwamba yeye yupo tayari Kupatana na Oga Obinna kotini, hajarishwi na lolote, na akasema kwamba akitaka anything aweze contact wakili wake wapatane kotini. Guys, what's your comments about this? Tafadhali kama huja subscribe, subscribe pale na tazama hii video yenyewe.
Oga Obinna, I've heard you are looking for me and you're saying that I must post tea with evidence and everything, and you've called me a creature. You've said you can beat me up. And first, I want to say that that is very ridiculous of you. I am pretty sure I didn't mention you anywhere. The post that I posted has nothing to do with you. Huh? You had an opportunity to look for nice pictures of me and post there. Where did you go to the pictures that I look so shaggy? You had an opportunity to look for nice pictures. You know me, I've never posted any of your pictures. You know me, I'm wondering, why are you posting me? Why are you calling me a creature? That is so sad. So listen, I've seen you want to sue me or everything. You DM me and I've texted you my number. Any information you want about me, I will send you. And anything you're gonna sue me for, my lawyer will respond to you. So far, I don't have anything to say to you, my friend. All I can say is that I think you're very delusional. I was not talking about you, and you should leave me alone. Deal with bigger problems, like some people are suing you and saying that you have to pay, I don't know, you owe them some things, you have to pay. Those cases have been reported everywhere in the online. You even came out to address some. Deal with those. Me, I'm not your problem. I did not mention you. There is nowhere where somebody called Obinna in this world. I don't know. I really doubt even if your name is Obinna. So please leave me alone. Next time, find nice pictures of me and post before you post me like that. And you have to understand that I don't use filters, okay? So make sure you add some brightness at the end of my picture so that I can look a little bit cozy. Thank you. Don't post me to look like I stole chicken from your village. That is so wrong.